Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi cha Hidaya au Hidayat. Ni kipindi kipya kabisa ambacho kitakuwa kinakuelezea namna ambavyo masala mazima ya uongofu yanavyokuwa. Tutajua maana ya hidaya au hidayat, lakini tutajua yale yanayo mlazimu Muislamu kufahamu kuhusu uongofu kwa ujumla. Jina langu ni Isa Nguchuke, nipo na Sheikh Moa ambaye ndio atakuwa mtaalamu wangu katika masala haya kunichambulia na kutusaidia mimi na nyinyi watazamaji wetu katika kufahamu maana halisi ya hidayat na yale yote ambayo yanayotakikana kufahamika juu ya hidayah. Hii ni halaka ya kwanza, tutakuwa na halaka nyingi zaidi na zaidi kwa ajili ya kufahamu masala haya. Sheikh, karibu sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Karibu sana, karibu sana katika studio zetu za Africa TV2. Kwa niaba ya watazamaji wasalimie na ulitambulishe jina lako kwa ukamilifu zaidi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zanguni katika dini, hususan watazamaji wa Africa TV2, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Kwa jina mimi ni Omari Abdallah Mbaruk almaruf Moa, na ni mhadhiri pia na mwasilishaji vipindi vya dawa katika TV hii ya Africa TV2. Kwa ufupi nadhani inatosha taarifa.
Kabisa kabisa, na sio mara ya kwanza kuonekana katika runinga yetu ya Africa TV2, japokuwa mimi ni mara ya kwanza kufanya kipindi nayo. Shekhe, Hidayat ni neno ambalo limekusanya ndani yake vitu vingi sana, lakini kwa kuanza tu tuanze kufahamu maana ya hidaya au hidayat.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Neno hidaya, Sheikh Isa na watazamaji wa Africa TV kwa ujumla, kilugha lina maana ya al-irshadu wad-dalala au wad-dilala, ni mwongozo na kuwaonyesha watu katika njia ambayo ni ya sawa. Hii ndiyo maana ya hidaya kilugha. Na maana ya hidaya kiistilah, ili mtazamaji wa Africa TV aweze kujua ni kitu gani kile ambacho kinaendelea na ni kitu gani kile ambacho anakifuata, ni lazima afahamu kile kipindi husika kinahusiana na mambo gani. Lakini maana ya hidaya kiistilahi ni suluku tariq alladhi yuwassilu al-insan ila ghayatihi, ni kushika njia, mtu kushika njia ambayo inampelekea mtu katika lile lengo lake. Ina maana ya kwamba inapokuwa mtu una haja ya kufika mahala fulani, kwa mfano, kwa ukaona ya kwamba sehemu ile mimi nitafikaje, ni lazima nitumie njia hii na njia hii na njia hii ili iweze kunitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Hii ndiyo maana halisi ya hidaya. Ina maana muongozo kwa kutoa katika sehemu kukupeleka sehemu nyingine, ile sehemu ambayo unaihitajia. Hii ndiyo maana halisi ya hidaya. Hii ina maana kwamba hata hichi kipindi chetu kazi yake kubwa ni kuufahamisha umma wa Kiislamu maana halisi ya neno hidaya, bi maana ya kwamba ni neno ambalo au ni kipindi ambacho kitakuwa kinawaongoza kujua maana ya hidaya ni nini, na hidaya umuhimu wake katika Uislamu wetu ina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni kizuri, kipindi ambacho kina irshadati, mwongozo mzuri ambao unamtoa mtu katika sehemu ambayo hajitambui kumpeleka katika sehemu ambayo itakuwa anajitambua.
Sahihi kabisa Shekhe, hapo kwenye maana hapo kuna baadhi ya maneno umeyasema kwa kuwatoa matongotongo ya watazamaji wetu ili kusudi waweze kufahamu na mimi kwa ujumla.
Tunasema kwamba hidaya ni mwongozo unaomtoa mtu katika sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, ni bila kujali kwamba ni mwongozo mbaya au ni mwongozo mzuri au inakuwaje hapa
Tunapozungumzia hidaya katika msingi wa dini yetu ya Kiislamu, ina maana ni kumuongoza mtu katika njia ambayo itamweka sehemu ambayo ni salama, kwa sababu sisi sote sehemu ambayo tunaitaka ambayo ni salama kwetu sisi ni janna. Hatuna sehemu iliyokuwa nyingine. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kumuongoza mtu katika njia ambayo itamweka sehemu nzuri ambayo ni peponi, hii ina maana ya hidaya, hidaya ambayo ndiyo lengo la kipindi chetu husika. Ama kumuongoza mtu katika njia ambayo sio sawa, hii ina maana ya kwamba umempa hidaya, lakini hidaya uliyomuongoza sio katika njia ambayo ni salama. Ama kwa sisi katika kipindi chetu hiki, hidaya tunayoizungumza sisi ni kumuongoza mtu katika njia iliyokuwa nzuri na njia ambayo ni ya salama, kwa sababu tunachokizungumzia sisi ni swala linalohusiana na
na uongofu ulio sahihi. Kwa hiyo hii ni kilugha, sio kiislaha.
hiyo. Ni kilugha, ni al-irshad wa dilala. Kilugha ni muongozo na mtu kumpa dalili za kwenda katika jambo. Ama kiistilahi ni mtu kuishika njia ambayo inampelekea ila ghayati, katika lile lengo lake, lengo ambalo kwa sisi Waislamu ni lengo kutufikisha katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Hidayat na nipo na Sheikh Moa. Mimi napenda kumuita jina hilo kwa sababu pia ni jina maarufu zaidi. Ukisema hivyo watazamaji wengi mnakuwa mnamfahamu kwa jina hilo. Sheikh, lazima hidaya kama ulivyoelezea itakuwa ina aina zake, japokuwa ipo katika upande wa kheri, lakini lazima itakuwa ina aina zake. Unaweza ukatuelezea aina zake?
Naam, ndugu mtangazaji, na kwa faida ya watazamaji na wafuatiliaji wa Africa TV2, kila kitu huwa kina pacha. Hakuna vitu ambavyo vinakuwa vimekaa katika upande mmoja tu bila ya kuzungumzia upande mwingine wa pili. Neno hidaya au hidayatun lina vitengo vingi, lina anwaa, lina aina ambazo ni nyingi. Aina ya kwanza ya hidaya ni hidayatul irshadi wadilala. Ni hidaya ambayo ni ya kumuongoza mtu na kumjulisha mtu njia. Kwa mfano, hidaya hii ni bayanu tariqi lhaqi wa tawdihuhu linnas, ni kuiweka wazi ile njia ya haki, kama tulivyozungumza awali ya kwamba tunazungumza hidaya katika mrengo wa dini. Sasa tukasema hidaya katika upande wa dini maana yake ni bayanu tariqi lhaqi wa tawdihuhu linnas, ni kuziweka wazi zile njia za haki, njia za dini, lakini kama haitoshi kuzidadavua, kuzifafanua, kuziweka wazi kwa watu. Hii ni aina ya kwanza au sampuli ya kwanza ya hidaya ambayo ni hidaya tu al-irshadi wad-dilala. Unamuongoza mtu, unamwambia ya kwamba Sheikh Isa, sawa sawa, hii ndio njia ya haki. Sawa sawa, ni njia ya haki kwa sababu gani? Ni njia ya haki kwa sababu inakupeleka katika sehemu ambayo ni nzuri. Na hii hidayatu al-irshadi wad-dilala yumkinu an yaquma biha, inawezekana hidaya hii akaisimamia Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza wewe.
Huenda Allah na
Huenda Allah, na Allah tujalie katika hawa watu ambao Allah anawapa hidaya hiyo. Lakini kama haitoshi, hata ar-rusul, mitume wana hidayatu dilala, kazi yao wanawaongoza watu katika haki, kuwaongoza, kuwatoa watu katika batil, katika dhulma, kuwapeleka watu katika haki. Lakini adduatu wal ulama, walinganiaji na wanawachuoni pia wote wana uwezo wa kuweza kufanya hii aina ya kwanza ya hidaya ambayo ni hidayatu al-irshad wad-dilala. Hata wewe Sheikh Isa, ala sabili mithal, unaweza ukawa labda una aya una hadithi man taallama al-Qur'ana khairukum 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 man taallama al-Qur'ana wa 'allamahu, aliyekuwa mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'an na akasomesha watu.
ukanielekeza mimi au ukamwelekeza mtu mwingine. Ina maana ya kwamba hidayatul irshadi wa dilala ni hidaya ambayo anaifanya mtu yoyote ambaye ni mlinganiaji, ambaye ni alim, Allah au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hapa katika hii aina ya hidaya ya irshad wa dalala, umesema kwamba anatakiwa kuwa ni mtu ambaye yoyote ambaye anaweza kuwa ni mwanachuoni au mtu wa kawaida, sio? Sasa maana unajua kuna swali moja sisi tumewahi kuliuliza katika baadhi ya vipindi vyetu hapa kwamba katokea ustadhi ambaye huyu ustadhi elimu yake ni ipo ya chini sana, lakini suluki yake ipo nzuri, ana tabia nzuri. Lakini akiwepo ustadhi mwingine ambaye elimu yake ipo juu, lakini tabia yake sio nzuri. Hapa maadili hayaingii, yani katika masuala ya kumuongoza, yani kwamba mimi ndio nayeongozwa, sitakiwi kumwangalia anayeniongoza,
Vizuri. Kikubwa ni kwamba mtu ukisema huyu ana ilmu, ala sabili mithali, ni lazima ilmu yake imuongoze katika maadili mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimekuwa kwenu kwa mtume wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Ina maana ya kwamba hawezi mtu akawa ni kiigizo chema kwa kigezo cha kwamba ana ilmu tu. Je, ilmu aliyokuwa nayo sawa, ana ule ufahamu wa ile elimu aliyokuwa nayo. Mtu unaweza ukawa sheisa umesoma, lakini ikawa haujaelimika. Sasa kama wewe umesoma alafu haujaelimika, mtu mwingine utamuelimisha kitu gani? Fa anta jahil, wewe wakati huo utahesabika ni mjinga. Ina maana ya kwamba mtu ili awe ni msomaji amesoma, ni lazima ile elimu iathiri katika ile mazingira ambayo yuko nayo. Sasa naam, iathiri maisha yake.
yathiri maisha yake.
Kwa maana hiyo Sheikh, kwa mfano mtu amesoma kiwango kikubwa cha elimu ya dini, lakini ukimwangalia hajaathirika na hiyo elimu. Ina maana ya kwamba huyu hawezi kukuathiri. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe katika nafsi yake, katika mazingira yake hajaathirika. Sasa mtu yeye mwenyewe ni mgonjwa totoro, sawa sawa, ni mgonjwa sana, anaweza aje akamtibu mtu ambaye ni mgonjwa kidogo? Ni lazima kwanza ujitibu wewe mwenyewe, elimu ionyeshe athari kwako, alafu ndio uweze kupata nguvu ya kuweza kumwathiri mtu mwingine.
Shekhe, nimetosheka, lakini kama bado nina masuala mengi. Tumeona baadhi ya watu ambao wametoka katika njia ambayo si nzuri na wakaingia katika njia sahihi ya Uislamu, lakini kwa bahati mbaya wakakutana na watu ambao wanaotaka kuwaongoza wakawa hawapo sahihi. Hii ikapelekea imani zao zikawa yani hazina makali yale ya kutosha, kiasi kwamba mpaka ikapelekea wakarudi. Mifano ipo mingi sana, sio lazima kuwataja. Lakini sasa watu design kama hii ambao muda huu wanaweza kuwa wanatutazama, ambao wapo katika upande si mzuri, tunawaambia nini wanapotaka sasa, wanapokutana na watu wenye ambao wanaweza kuwafanyia hidaya kama hivi ambavyo tunazungumza?
Sisi tunasema ya kwamba hidaya ya kwanza kabla ya mtu kumuongoza mtu mwingine ni lazima wewe mwenyewe uwe umeongoka. Kwa mfano Sheikh, anakuja mtu amelewa chakari, sawa, alafu anakuambia wewe acha ulevi, utaongokaje? Hauwezi kuongoka. Ndio katika ule maelezo yangu ya kwanza nikwambia hivi, ni lazima uongofu wa kwanza uanze kwako wewe mwenyewe, ili utoke katika ile aya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ni lazima unalo lisema iwe unalitenda. Lakini itakapokuwa mtu hana maarifa makubwa ya dini kwa mfano, lakini ikawa anacho cha kuweza kukumbusha wewe, balighu anni walau aya, Mtume anasema fikisheni kutoka kwangu japokuwa ni aya ngapi? Ni aya moja, aya ambayo una maarifa nayo, hadithi ambayo umekaa chini ukaisoma ukaielewa, unaweza ukamfikishia mwenzio hata kama wewe si alim kwa kiasi kikubwa kiasi hicho. Shafahamu vizuri. Ndio maana nikakwambia Mwalimu Isa ya kwamba ni lazima hidaya ya kwanza kabla ya wewe kumfanyia hidaya mtu mwingine uongoke wewe. Kinyume na hivyo, unaweza ukampa aya, sawa, unaweza ukampa hadithi Akakusikiliza, ni kweli ni aya kutoka kwa Allah, ni hadithi kweli kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imetoka katika kinywa sahihi, lakini akiangalia yale mazingira uliyokuwa nayo wewe, ina maana ya kwamba ataelewa, lakini kuathirika itakuwa ni vigumu. Kwa sababu gani? Yule ambaye anamuathiri, anamuongoza, yeye mwenyewe hayupo katika njia sahihi ya
Hapo sasa nimekuelewa kwamba kuna tofauti kati ya kuelewa na kuathirika. Yaani unaweza ukamsikiliza mtu anachokizungumza lakini athari isiwepo. Naam, mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Hidaya, nipo na Sheikh Moa, na Sheikh alikuwa anaendelea kutufafanulia kuhusu maana ya hidaya na aina za hidaya. Sheikh, katika hii aina ya hidayatil ad-dalala wal irshad, kuna maana unajua muda mwingine unaweza ukawa khatibu, unahutubu msikitini, ukaongea tu maneno mengi, watu wakasema mbona hajatoa aya wala hadithi. Unaweza ukatupa kidogo katika mwongozo?
Ni vizuri kila jambo ni lazima liisnadishwe katika kitabu na sunna, lazima liisnadishwe katika dalili, kwa sababu dalili ndio ambayo inafafanua yale ambayo mmeyazungumza.
Sahihi.
Tupo katika kipengele cha kwanza cha hidayatu al-irshadi wad-dilala, hidaya ya kuongoza mtu, kuongoza. Tukasema hidaya hii yoyote anaweza kuifanya muda wa kwamba awe ana ujuzi, ana ilmu ya kile ambacho anakifikisha. Usiwe ni jahil. Ukiwa ni jahil huwezi kufikisha kitu wakati wewe mwenyewe haujui hicho kitu kikoje. Ndio maana katika hidaya hii Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Shura aya nambari 52, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka, hakika wewe Muhammad, latahdi bimaana tubayyin wa turshid ila siratin mustaqim. Wewe Muhammad, kazi yako kubwa ni kuwapa watu muongozo, ni kuwaelekeza watu waifuate njia iliyonyoka, waifuate haki. Ndio maana Allah tabaraka wa taala mahala pengine akasema, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, hadi mwisho wa aya. Ina maana ya kwamba hidayatu ad-dilalat wal irshad, ina maana ya kwamba wewe unafikisha, wewe unafikisha. Baada ya kumaliza kufikisha, jukumu lako tayari limeshamalizika. Kama Allah anamwambia Mtume fadhakir, kumbusha Muhammad, maana yake ya kwamba fikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka ufikishie umma. Innama anta mudhakkir, hakika hali ilivyo wewe kazi yako ni kufikisha. Ndio kama alivyosema Sheikh Isa, unaweza ukawa katika mimbari kwa mfano unatoa hutuba, ubaya kwako wewe ni kuto kutoa hutuba siku ya Aljumaa, au ubaya kwako wewe ni kuto kumuelekeza mtu katika njia ya haki. Wewe ndio utalaumiwa, kwa nini haukumuongoza? Lakini kwa nini hakuongoka, hiyo sio jukumu lako. Kwa hiyo ukikuta mtu ala sabili mithal anafanya jambo ambalo linamuingiza katika dhambi, ukamkuta mtu haifuati haki, anafuata batil, wajibu wa kila mmoja katika sisi, muda wa kwamba anachokizungumza ana elimu nacho, hii ina maana ya kwamba anaweza akamfikishia mtu sawa sawa na jukumu lake likawa limemalizikia hapo.
Hebu tuingie kidogo kwenye sira, kama kutakuwa kuna chochote ambacho tunaweza tukaingiza kama kidokezo. Kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kukutwa na mambo kama haya, yani alikuwa anatamani labda kuwaongoza baadhi ya watu, lakini likawa ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Ipo labda historia kama hii?
Ni kweli, na hilo liko katika Hidayatut Tawfik, utalikuta hapo mbele, lakini si vibaya kuweza kuligusia. Yako mengi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyatamani kwa umma, na katika kisa cha ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, ilikuwa Abu Talib anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Abu Talib ilikuwa anajitahidi kadiri iwezavyo kuweza Kuhakikisha ya kwamba Mtume Muhammad anakuwa salama. Sasa Sheikh Isa, Allah kuhifadhi, na watazamaji wa Africa TV pia Allah ahifadhi vile vile. Mtu anayekutendea haki ukamwona ya kwamba haki ambayo anaifanya kwako wewe hajaongoka, nafsi kidogo inakusuta. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ana hamu ami yake aingie katika Uislamu. Lakini kama haitoshi, mke wa Abu Talib Fatima bintu Asad, yeye alikuwa anamlea vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba Mtume alikuwa asema Fatima bintu Asad ni ummi baada ummi, ni ummi baada ummi. Ina maana ya kwamba ni mama yangu baada ya kumkosa mimi mamangu. Lakini pamoja na yote Abu Talib hakuweza kuikubali haki, pamoja na kwamba alikuwa anahusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fuata haki, fuata haki, fuata haki. Lakini Allah tabaraka wa taala kama alivyozungumza katika hili la kwanza, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, utaishia hapo.
Man ahbabta mustaqim.
Wewe Muhammad, kazi yako kubwa ni kuwapa watu hidaya, kuwaelekeza watu, kuwafafanulia watu, kuwaambia watu haki ni hii na batili ni hii. Ama kuhusiana na kufuata ambayo itakuja katika hatua ya pili, hiyo sio kazi yako wewe. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Sheikh Isa hata wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamani kuna baadhi ya watu waweze kuachana na yale ambayo walikuwa nayo katika ibadatul asnam, ambazo ni ibadatu shirkia, ibada za kishirki, waweze kuifuata haki, lakini akawafikishia. Lakini baada ya kuwafikishia, taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala haikuweza kuni. Na ndio hata sisi usimwache mtu kwa sababu kwamba huyu hata ukimwambia hawezi kuongoka. Hilo jambo ni kosa. Ni nani aliyekwambia ya kwamba ukimwambia hawezi kuongoka? Wakati hiyo ni hidaya nyingine. Wewe kazi yako ni hidayatul irshadi wad-dilala. Mwambie bwana, acha kuvuta bangi. Mwambie acha kutumia haya madawa ya kulevya. Acha dhambi kadhaa, acha dhambi kadhaa kadhaa. Wewe kazi yako imekwisha. Na ukiacha kumuhusia, ina maana ya kwamba hukumtendea haki, na wewe umuhimu wako kwake haukuutambua. Kwa sababu gani? Mtu anapokuwa anakosea ni wajibu kwetu sisi kumuongoza katika njia ya sawa. Sasa wewe umemuona mtu amekosea jambo, ukaacha kumuongoza katika njia ya sawa, ina maana ya kwamba haukujitambua wewe makamu yako ni yapi, na haukutambua haki yako kwa Muislamu mwenzio. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru, msaidie, sawa sawa, mtetee ndugu yako ambaye ni dhalim au mwenye kudhulumiwa. Masahaba akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almadhlum fan'am, huyu mwenye kudhulumiwa tunajua ya kwamba lazima tuhakike tumtetee haki yake ifanye irudi. Fama dhalim, vipi kuhusiana na mtu ambaye ni dhalim? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni kumzuia asije akanini akafanya dhulma, na ni kumuelekeza ya kwamba hili jambo ambalo nalifanya haliko sawa. Kwa haki yako wewe Sheikh Isa ni kuhakikisha ya kwamba unamuelekeza mtu njia ya sawa. Ukimaliza hapo umemaliza sawa sawa, afuate hilo lilomuelekeza au wasifuate ulilomuelekeza.
Tabia hii inaweza ikawa inafanana na watu waliotangulia, yani tabia ya kuona kitu alafu usimwambie mtu ukamwacha hivyo hivyo.
Ni kweli, kwa sababu kuna umma huko nyuma zimepita, ilikuwa hawana desturi ya kuweza kuongozana katika njia ya sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tabia iliyokuwa nzuri, laqad kana, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na umuhimu wa mtu kuwa kwa moja, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma. Allah anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni message kwa umma wote, Nyinyi mmekuwa ni umma uliokuwa bora. Ubora wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu kimoja, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, mnaamrishana yaliyokuwa mema na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Ina maana ya kwamba umuhimu na ubora wa umma huu ni hii alhidaya, hidayatul irshadi wa dilala. Kuja kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutupa muongozo ya kwamba kuna umma huko nyuma ilikuwa la yatanahauna an munkarin faaluhu, wao ilikuwa hawakatazani kuhusiana na munkar ambao wanaofanya. Hii ikawa ni upambanuzi maalum ambao umekuja kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanaamrishana aliyokuwa mema na wanakatazana aliyokuwa mabaya. Lakini hao waliopita huko mwanzo ilikuwa afanye wema anafanya wema, na anayefanya mabaya basi ni juu yake yeye mwenyewe.
Sahihi kabisa. Shukran sana Sheikh Moa. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Hidayat na jina langu ni Isa Nguchuki. Nilikuwa na Sheikh Moa katika kudadavua hayo masala. Tukutane katika halaka inayofuata. Endelea kutazama Africa TV2.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali. Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake.